Love you not to baby na tornado, oh baby, kama baraka tuombe kwa aliye juu, oh baby, mimi nakupenda huku kushekia shekia body.
Umemwona Dogo Rema? Najua anachocheka. Dogo Rema nimemuona, nimeanza kumuona kwenye mitandao ya kijamii, alianza mdogo mdogo mpaka sasa hivi tunazungumza. Ukiingia kwenye mtandao wa Instagram na maeneo mengine, ukisearch una jina lake liko pale juu kabisa. Dogo Rema kuna namna anawazidi wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania kwenye eneo la kuzingatiwa, watu kumwangalia na kumfuatilia. Ana kitu gani? It doesn't matter. Moja kati ya mafanikio makubwa ambayo msanii yeyote anapaswa kuwa nayo ni pamoja na kuzungumzwa, ni pamoja na kufuatiliwa kwenye chochote kile ambacho umekuwa ukikifanya. That's why kuna mtu aliwahi kusema kwenye era hii ya sasa hivi ya kwenye digital platform ni muhimu kweli kweli ukapata, ukaanza hata ukatanguliza kitu kinachoitwa fame, umaarufu. Umaarufu una faida kubwa kuliko hata talent wakati mwingine. Ukishapata umaarufu maana yake ni nini? Watu wengi huwa wana search na kustream na kufuatilia habari za watu ambao wanawatazama, wanawaonaona mara nyingi kwenye digital platform na maeneo mengine. Kwa hiyo ukipata fame ni rahisi kuwasilisha kazi yako ya sanaa kwa watu. Kwa mfano leo hii Dogo Rema kama ana uwezo wa kuimba, Watanzania wanampokea kwa sababu tayari ameshafahamika. Mipango ya kufahamika haiji kwa bahati mbaya, huwa ni plan za uwekezaji wa muda, uwekezaji wa bidhaa na mambo mengine mbalimbali.
Yeah.
Doto Magari anamtoa superstar. Usuperstar ni umaarufu, iwe anajua ama ajui, lakini tayari amefanikiwa kumleta sokoni. Dogo Rema sasa hivi anakutana na paneli yote ya wasanii wakubwa wa Tanzania. Yupo Billnass nimemwona, amempeleka kwa S2 Kids Zombie, Whozu yuko naye, Rayvanny, tena Rayvanny wanachukua clip kabisa hapa anaimba baby na baby dunebi sijui na nini na vitu kama hivyo.
Rayvanny.
Kwa hiyo tayari msanii yule ni biashara, na Doto Magari alikuwa anamwambia S2 Kids, hii hela anko usiiache, na kweli ni hela. Very soon utamwona huyu msanii anaanza kupata deals, anaanza kupata show, hivyo hivyo anapanda kwenye majukwaa. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Wakati tunajitafuta sisi wasanii kutoboa ama kupata nafasi kubwa kwenye mziki, ni lazima tuhakikishe tunatengeneza mipango ya kuwafikia audience, wananchi ambao sisi ndo watakuwa wanatufuatilia. Kwa hiyo unaweza ukafanya mziki mzuri sana, kama unajifungia ndani peke yake ni ngumu wewe watu kukuzingatia. Bidhaa nzuri haina hauko na sababu ya watu kukusearch, kukufuatilia inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tuweke hiyo mipango kwa ajili ya kujipatia nafasi nzuri ya kufuatiliwa, na obvious dunia inataka watu maarufu. Watu maarufu ndio wanafuatiliwa mambo yao, na ndio maana unaona logic ya kawaida tu, hata makampuni mengi yanatafuta watu ambao ni kwenye mitandao huko wana nafasi kubwa, famous people, wanajua wakitoa bidhaa yao watu wanawafuatilia. So somo kwa wasanii wote wazuri wenye nyimbo nzuri. Umemzungumza mtu kama Disaster hapa Noe, unasema huyu jamaa mzuri sana lakini watu hawampi sikio. Ni kwa sababu yeye mwenyewe amechagua kuto kupewa sikio na watu. Ana kikundi chake cha watu tu ambacho wanamsikiliza. So ifike wakati tufanye vitu ili tuwe na uwanda mpana zaidi wa watu kutufuatilia. So shout kwa Dogo Rema, shout kwa Doto Magari. Doto Magari anafanikiwa kutoa superstar na kiukweli anatengeneza historia nyingine kubwa kabisa. Angalizo, baada ya yote haya Dogo Rema inabidi ajifunze mziki vizuri, awe na consistency, kwa sababu wapo watu ambao walishatokeaga kwenye industry na wakapotea. Tunaweza tukakupa wiki moja, wiki mbili, baada ya hapo haupo tena kwenye uso wa dunia huu. Ikabaki kama kilichowatokea kina Harmorapa na watu wengine mbalimbali ambao leo hata hatujui wako wapi.